Mtazamaji, sasa ni rasmi kuwa kutakuwa na wagombea saba pekee katika kinyang'anyiro cha kiti cha uchaguzi mdogo eneo bunge la Malindi. Wagombea watatu kutoka vyama vya KANU, MDP na NAM walijiondoa muda mfupi mapema hii leo wakati muda wa kuanza kampeni ukianza rasmi. Mwanahabari Francis Ontomwa na taarifa hiyo kutoka sehemu ya Malindi, kaunti ya Kilifi.
Ruben Katana mwenye umri wa miaka 28 ndiye aliyekuwa mgombea wa sita kuidhinishwa na tume ya uchaguzi nchini IEBC. Mbali na vigogo wakuu waliofika kwa mbwembwe na magari makubwa makubwa na wafuasi wao, Katana, mgombea wa chama cha KADU, aliwasili akiwa amebebwa na mkokoteni uliokokotwa na punda, huku ikidaiwa kuwa licha ya ufukara wake, sera zake kwa watu wa Malindi zitakuwa ni kitanda kupata mkeka.
Mimi nasema kwamba rasilimali kubwa ya kufanyia kampeni ni watu, na watu tuko nao. Sasa mimi siwezi nikasema kwamba niko na changamoto kubwa, manake watu wako hapa.
Tume ya IEBC inasema kuwa i tayari kutekeleza wajibu wake, ikisisitiza kuwa sheria za uchaguzi zitatiliwa mkazo kuhakikisha kuwa shughuli nzima inakuwa huru na haki.
We had meetings with the parties, chief agents. So we talked to them, we read them their election codes and conduct. So we are hoping that they are going to follow up as we had asked them to do.
Na licha ya baadhi ya wadadisi kusema kuwa kinyang'anyiro hiki pakubwa kitakuwa baina ya farasi wawili, Willy Mtengo wa ODM na Philip Charo wa Jubilee, kuna wale wanaosema kuwa nafasi ya vyama vidogo haiwezi kupuuziliwa mbali. JAP na ODM kitambo wameanza hekaheka za kutafuta kura.
Wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, kina Ronald Ngala, kina Sharif Nasiri na wengineo, wanakuja na viboko kuwachapa kina Mng'aro. Kula kwa Jubilee, kura wapi? Kula kwa Jubilee, kura wapi?
Jubilee nao wanajizatiti kuhakikisha kuwa wananyakua kiti hiki ili kuandaa kinyang'anyiro kikuu cha urais mwaka ujao.
Tumeamua safari hii kwamba hata sisi utapitia kwa mlango, sio madirishani. Kama kwenu lazima ombe ruhusa, wale mnaomba ruhusa, sisi wa Pwani tumeshikana, tupeane watu wetu mwelekeo.
Lakini ni masuala yapi wanayoyapa kipaumbele wakazi wa Malindi?
Pesa za wakina mama za wazee zile zinatolewa kwa miaka 60 kuendelea. Kuna mama wengine hawapati, na hiyo pesa hata ikipatikana wanaambiwa mpaka watoe shilingi, waachie shilingi 1000 kwa chief.
Tunao watoto wengi sana ambao wamekwamia maeneo ya kwenda university lakini hawakuweza. Tukiangalia hivi wale ambao tunawachagua, kusema kweli hawajali kuona kwamba university mtoto anaweza kunufaika.
Jumla ya watu 57,483 wamejiandikisha kupiga kura hapa, huku vituo 100 vya upigaji kura vikiwa tayari vimeandaliwa na tume ya IEBC. Miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, kinyang'anyiro hiki cha Malindi kinatarajiwa kutoa vigezo muhimu ya jinsi mkondo wa siasa za pwani utakaochukua. Francis Ontomwa, KTN News, Malindi.